بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى. Tuendelea na hadithi katika fadhila ya sadaqa, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Tulianza katika kikao kililopita au kilichopita قوله صلى الله عليه وسلم: ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Tulifikia katika تعليق الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى، قال: وفي قوله إني أخاف الله فائدة عظيمة. Katika kauli ya Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema faqala inni akhafu Allah, ndani yake mna faida kubwa sana. لو أن العبد استحضرها في كل مقام تدعوه نفسه للمعصية لسلم من المعصية. لو كما mja atakuwa ni mwenye kuhudhurisha katika nafsi yake katika kila sehemu ambayo nafsi yake itakuwa yamvutia katika maasi, basi biidhnillah itakuwa ni sababu ya kumzuia yeye kutokamana na maasi. Bimaana, kwa mfano nafsi yake ikamvutia katika kudhulumu, Allah amempa nafasi, ana nguvu, aweza kudhulumu, akajiambia nafsi yake inni akhafu Allah, pale pale atawacha ile dhulma. Nafsi yake ikamvutia katika uchafu wa zina, akakumbuka inni akhafu Allah, pale pale nafsi yake itarudi nyuma. Katika kila maasi nafsi inapokuvutia ukakumbuka neno inni akhafu Allah, basi kwa uwezo wa Allah itakuwa ni sababu ya kukuvuta nyuma wewe ukayawacha yale maasi. ولهذا ينبغي على العبد أن يستحضر خوف الله، ينبسا mja kila wakati ahudhurishe katika nafsi yake jambo la kumhofu na kumwogopa Allah daima. Na hofu ni ibada adhimu sana. Na subhanallah, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake yazidi kukuvutia wewe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama chochote kingine ukiingiwa na hofu nacho, hofu tabii, kama kwa mfano mnyama nyoka. Kila mwanadamu akimwona nyoka ana hofu. So ile nyoka unapomwona ukiingiwa na hofu, uenda karibu naye, wakimbia, wawa mbali naye. Mnyama simba akitokea akakuvamia, bila shaka mwanadamu kwa tabia yake atamuogopa yule mnyama. Kwa hivyo kumuogopa yule mnyama yampelekea yeye kufanya nini? Kumkimbia. Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hofu ya kumwogopa yeye ni ibada. Kwa ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa wakimbilia kwa Allah subhanahu, fafirru ila Allah, wakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukakimbia kwake, ndipo unapozidi kupata amani.
na utulivu katika moyo wako. Kwa ibada adhimu jiddan, na kila mja akimtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumhofu. Innal ladhina utul ilma idha yutla alayhim yakhruna lil adhqani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Tazama hawa utul ilm, kila mja akimtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio azidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ya kumtambua Allah yazalisha hofu, yazalisha kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa jahil utaelewa hii hofu tofauti. Kama mimi karibuni Ramadhani iliyopita ijuzi nimemsikia mmoja asema watu wamekaa kazi yao kuhofisha watu tu wamuogope Allah. Allah vipi utamuogopa? Msishtuke, iko kwenye video hii. Jamaa amezungumza kwenye msikiti. Tena shekhe mkubwa Mombasani. So Mombasa wewe ukitaka kuwa shekhe wa celebrity. Mashekhe wetu siku hizi ma celebrity. Yani ni kama actor yani. Kila ukivutwa na video zaidi na nini ukitumwa tumwa hivi muona shekhe fulani. Na wewe mwingine kaa huko huko uliko, kama uvuti video vuti wewe hui chochote, si chochote wewe, hata ukazungumza ilmu ya kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu wanaotathmini elimu ni watu ambao hawajui kima ya ilmu, hawajui uzito wa ilmu kitu gani. Hasa mtu kama huyu wewe wafikiria alikuwa msikitini azungumzia watu kuwa msiwahofishe watu na Allah. Mkiwahofisha watu, yani afikiria mkiwaogopesha watu na Allah watamkimbia. Si umeelewa? Yaonyesha mada aljahl. Najua wengine wasema ona waita mashehe wenzao majahil. Huu ni jahil. Tena huyu hataki aitwe jahil ile ya Kiswahili jahil, wewe jahil, huyu jahil yani murakkab masji. Itiwe na shadda juu. Kile Kiswahili kile, si ya Kiarabu, ile Kiswahili jahil. Yani wewe waambia watu wasimhofu Allah. Walingania katika nini? Walingania watu wasimuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii balaa tu. Allah subhanahu wa ta'ala akukhofisha, akwambia fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sharti ya kuwa wewe ni mu'min ni umuogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile hofu ya kumuogopa Allah ya kufukuza wewe kwenye maasi na kupeleka wewe kuwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana wanawavyuoni ndio wanaomhofu zaidi Allah, hofu iliyojaa ilmu ndani yake. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hii haimaanishi kuwa Waislamu wengine hawamuogopi Allah, la, lakini kiwango cha hofu kilichoko kwa wanawavyuoni ni kikubwa zaidi kuliko mtu yeyote mwingine. Ndio maana Allah akawahusisha na sifa hii. Lakini ukiwa jahil hivi ndio unavyokuwa. Ikiwa wewe humtambui Allah, hutaki kuisoma tauhid, mutabaki tu kusema kwa sababu mapinga maulidi, mimi uwahabi, mwenzangu huyu mtu wa tariqa na tuko pamoja, mtabaki hivyo tu. Huyo anayesema mimi uwahabi, muulize usulu thalatha ushawahi kuisoma? Wajua maana yake nini? Al-usulu thalatha. Ushawahi kuisoma maisha yako wewe? Wamjua Muhammad Abdul Wahhab nani? Alafu sawa mtu kujiita mimi wahabi, sawa hivyo? Ama kwa kuwa hawa maadui wa sunna washawaita sana mpaka mmekubali kwa jina lenu. Wewe ushamuona khurafi na yeye ni khurafi, akisema sisi makhurafi, yeye pia ajiite sisi ahlus sunnati wal jamaa. Na si kweli, hawako na sifa hiyo kabisa, lakini watajiweka katika daraja hiyo. Mtu mwingine huyu anaitwa Wahabi mpaka nkubali mimi Wahabi.
Sisi mawahabi, nani anasema sisi mawahabi? Sisi salafiyun, sisi ahlus sunnati wal jamaa, ahlul hadithi wal athar, na majina mengineyo ya salaf walioitwa. Almuhim, jambo la kumhofu Allah ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, litamsaidia katika kujiepusha na mengi katika maasi. Qala inni akhafu Allah hadha dawaun wa shifaa'un wa amanun lil'abdi min alwuqu'i fi almuharram. Neno inni akhafu Allah ni dawa na ndiyo ponyo na ndiyo amani kwa mja kutokamana na kuangukia katika haramu. Kwa yule ambaye ataka kuangukia katika kujiweka mbali kabisa na jambo la haramu, basi audhurishe inni akhafu Allah. Qala ولهذا ينبغي على العبد أن يستحضر خوف الله، وكلما دعته نفسه لارتكاب المحرم ذكرها برؤية الله واطلاعه عليه، وأنه سبحانه وتعالى لا تخفى عليه خافية. Kila nafsi ikikuita katika maasi ikumbushe inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiikumbusha nafsi ili jambo biidhnillahi ta'ala utajiweka mbali na haramu. Kadhalika ikumbushe kuwa Allah aniona kila ninachokifanya, hakuna kinachofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa rehma zake astiri subhanahu wa ta'ala. Vile unavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala akakustiri katika yale maasi, usije ukaghurika na stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala akustiri, basi wewe shukuru, shukuru kwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na uitendee kazi vipi? Kwa kutubia kwa Allah. Na unapokuwa katika hali ya kuwa nafsi ya kuita katika maasi, wewe utaikumbusha imuogope Allah subhanahu wa ta'ala. ذكر ابن رجب رحمه الله أن أعرابيا راود أعرابية في الصحراء عن نفسها. Ibn Rajab ataja kuwa kuna wakati mmoja bwana mmoja bedui alimtaka mwanamke wa kibedui jangwani dhidi ya kinyume na nafsi yake. Waqala fi jumlati kalamihi laha fi ighraiha, katika jumla ya maneno katika kumghuri akamwambia, qala mimman takhafin nahnu fi makanin la yarana illa alkawakibu, waogopa nini we mama? Sisi tuko mahali hakuna kinachotuona isipokuwa nyota tu, hakuna mtu, jangwa tupu hili. Faqala tilka al-a'rabiyya, mwanamke wa kibedui akamwambia, wa aina mukaukibuha, aina mukaukibu alkawakibi khaliquha, yuko wapi aliyeziumba hizo nyota? Wasema nyota peke yake za tuangalia, na yule aliyeziumba yuwapi? Fatawaqafa, yule bwana aliposikia yale maneno akasimama pale pale, akawacha kile kitendo ambacho alikuwa fikiria kukifanya. Khawafathu billah, akamuogopesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuogopa Allah. Wa hadha alwazi'u a'zamu wazi'in wa akbaru radi'in 'ala al-itlaq, hakuna mfano wake kile kinachomzuia mja kama kumuogopa Allah. Nyi angalieni waona hao makafiri, hakuna kinachowazuia isipokuwa ile nguvu inayotumika na serikali zao. Kuna wakati Amerika kule kuna jimbo moja moto ulipotea, yani umeme ulipotea, wakarekodi katika yale masaa wizi uliofanyika katika kuvunja masupermarket na kuiba, na wanawake walionajisiwa idadi ajabu, tatu nzima pa sijui masaa mangapi, zikija zikiwaka hivi, Mji haufai, kwa sababu hakuna mtu yuwaona kwa yale wanaoyafanya. Na ndivyo inavyotokea. Imetokea hii Umarekani, na nafikiri katika nisoma siku moja hivi rekodi Ufaransa ilitokea kitu kama hiki, kwa moto ulipotea tu hivi kidogo, jamaa washaiba. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana kitu chaitwa muraqaba, kuwa Allah yuwatuona katika tunayoyafanya. Wao kikubwa chao ni nini? Serikali, mtashikwa, mtafungwa, mtafanywa hivi. Hafikirie kuwa mimi nawacha ili jambo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haridhii. Kwa hakuna kinachomzuia mja kutokamana na kuyafanya yasiyofaa kama kukumbuka inni akhafu Allah. Taa zimewaka, taa zimezima, iko serikali, hakuna serikali, kudhulumu ni haramu, ni haramu, khalas. Kuiba ni haramu, haramu. Allah ndio ameamrisha, si huyo wala si yule. Haramu itabakia haramu pale utakapokuwa. Na hivi ndivyo anavyokuwa Muislamu. Kwa kikubwa kinachomzuia yeye, inni akhafu Allah, namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam ash-Shanqiti, haya maneno ndio nimekusudia kuyasoma leo, lakini naona pia siyasomi tena. Ni kelele hii. Naanza kupiga kelele hapa, nafikiri wengine hata hatuelewani hapa. Leo, naam. Wasema hivyo mimi ndio nachoka. Nyinyi mwasikiliza, mimi napiga kelele. Alafu sijatulia hivi. Kelele hizi kutulia. Kwa hivyo nitasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.